Mheshimiwa wabunge, tunaendelea na majadiliano yetu. Tunaanza na Mheshimiwa Tauhida Gallos, Mheshimiwa Miraji Mtaturu na Mheshimiwa Edwin Swalle wajiandae.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa fursa hii kuweza kuchangia Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabisa nianze kwa kumpongeza waziri na naibu wake. Niwapongeze kwa muda mfupi Mheshimiwa Waziri na mabadiliko ambayo tunayaona tukipitia kamati yetu ambayo yanakwenda kutokea ndani ya Wizara ya Uvuvi. Lakini vile vile nichukue nafasi hii kumpongeza na kumshukuru. Ninamshukuru kwa kumwalika waziri kutoka Zanzibar. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili limetupa moyo hususan kwa sisi tunaotoka Zanzibar. Mheshimiwa Waziri, nikupongeze, umekuwa waziri wa mfano kwenye swala hili. Mnapoalikana kwenye vikao kama hivi, mnajenga umoja na kazi kuifanya iwe ya pamoja. Lakini kwa sababu Mheshimiwa Waziri amealikwa na yeye yupo, ajifunze kupitia hili. Sio vibaya, sio kosa, sio dhambi kusema kwamba kuna baadhi ya mawaziri ambao shughuli zetu zinaingiliana kuweza kualika ndani ya Baraza la Wawakilishi. Huu kwako umekuwa mfano, naamini wao watasoma kutoka kwako na wengine mawaziri watasoma pia kutoka kwako. Hili liwe endelevu kwa wengine. Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue fursa hii zaidi kuishauri wizara. Kwa muda huu mambo makubwa ambayo nimeyaona ni ya kushauri, kwa sababu waziri muda mdogo ambao amekabidhiwa wizara, sisi tukiwa kama wajumbe wa kamati tumeanza kuona mabadiliko na mwelekeo. Mheshimiwa Waziri, wizara hii hukupewa kwa bahati mbaya. Tunatamani utimize ile kiu ya Watanzania kwenye wizara hii. Wizara yako pia imebeba sera za vijana. Kiu za vijana ni ajira, kuondokana na matatizo ya ajira. Wizara yako ina majibu tosha kwenye swala la ajira. Uvuvi ni ajira, ufugaji ni ajira. Tena tuchukue fursa hii ni kushauri Mheshimiwa Waziri, tumia fursa kubwa kuwaonesha vijana kuna nini ndani ya ufugaji, kuna nini ndani ya kilimo. Leo Watanzania hawaelewi thamani ya kufuga ni nini. Mtu yeyote ambaye anamtizama mfanya biashara anayekwenda kufanya biashara jioni anamfikiria kakusanya shilingi ngapi, mtu mbaya ndipo anapomwelekea ujambazi. Lakini Tanzania hii hii tuna wafugaji asubuhi mpaka jioni anatembea na mabilioni ya fedha anaongozana nayo. Hawafahamu Watanzania au vijana wa Tanzania kama almasi lulu ni ule ufugaji pia ni almasi lulu. Mheshimiwa Waziri, chukua muda huu waelimishe wa vijana wa Tanzania wafunguke. Mtu akisikia swala la ufugaji, akisikia swala la uvuvi, anadhani kwamba watu wa aina fulani au tabaka la watu fulani ndio wanahusika na kuvua, lakini pia wanahusika na swala la ufugaji. Haipo hivyo. Uvuvi ni utajiri. Lulu inakaa baharini, sawa na mchimba madini anapoenda kutafuta madini kwenda kuchimba. Lulu iko kwenye bahari. Samaki ni lulu yetu wa Tanzania. Ufugaji ni lulu yetu wa Tanzania. Tanzania tunazungumza madini, lakini na haya kwetu ni madini na yanaweza kuwavusha Watanzania. Tanzania kila siku tukiamka asubuhi, vijana tatizo kubwa ajira, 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 ajira. Tumejielekeza ili uonekane unafanya kazi na unaajiriwa ufanye kazi ofisini. Wanadhani kwamba ufugaji sio sehemu ya ajira. Ufugaji una majibu ya ajira kwa vijana. Mheshimiwa Waziri na Naibu Waziri, onesheni dira kwa vijana. Umri wenu unatosha kutufungulia njia wa Tanzania. Umri wenu unatosha kuwaonesha vijana wenzenu wa Tanzania ufugaji kuna fedha. Leo Mtanzania mfugaji, Mtanzania anamiliki mifugo, anakuambia mifugo 10,000. Mimi Mzanzibari nashangaa, ng'ombe 10,000 tena? Ng'ombe 10,000 mpigie mahesabu, ana mamilioni mangapi ameyaweka nyumbani? Nini namaanisha? Namaanisha hata mfugaji anahitaji kupewa elimu.
Anahitaji kuelimishwa ili mifugo yake iwe mafunzo kwa wengine, maana kama atauza kwa faida na kuonesha faida yake kwa Tanzania, vijana wengi watashawishika kuingia kwenye swala la mifugo, lakini vile vile watauona umuhimu wa kuvua. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri, niendelee kukwambia vijana kiu yao ndani ya Tanzania yote tunayoyafanya 9, 10 wanataka swala la ajira. Tuwaoneshe ajira ya Watanzania iko hapa. Kakaangu wewe ni msikivu, naibu waziri wako ni msikivu, ndio maana mmetumia miezi michache kuanza kuleta chachu ya mabadiliko ndani ya wizara yenu. Siri yenu ni moja tu, kama mtaendelea hivyo mtatuvusha na mtampa matumaini aliyewateua. Usikivu wa waziri ndio unayemfanya waziri aweze kuwavusha watu salama. Sikiliza maoni ya watu, ingawa si maoni yote yanaweza kwamba ukayakubali, lakini kwa sehemu usikivu wako na ukichukua ushauri wa kamati utafanya vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, niendelee kumshauri waziri. Mheshimiwa Waziri, tutumie muda kwanza wa kuelimisha wafugaji wetu juu ya swala la chanjo. Mambo mingi ukiyaona Tanzania yanagoma, tatizo lake Mtanzania kuto kupewa elimu. Ukimwelimisha vya kutosha, ukampa fursa kuulize maswali, umjibu, aridhike, Mtanzania hana shida. Hivi mfugaji gani utakayemwambia ng'ombe hawa, mbuzi hawa, kondoo wakichanjwa tunaboresha nyama yake, tunapata soko kubwa la nje? Mtanzania gani atakataa? Mfugaji gani atakataa? Tatizo lilokuweko, tunajiaminisha kwenye mipango yetu. Tukisha kupanga maofisini, tunatumia nguvu kwenda kutoa maamuzi. Hili kwetu halitotufikisha popote. Muda unaotaka kutoa maamuzi hususan yatakayowahusu wavuvi na wafugaji, wafate kwanza, washauri, mkubaliane, mzungumze, hutopata pingamizi sehemu yoyote. Mimi siamini kama mfugaji wa sasa, tena Mungu kajalia leo nasikia wapo hapa wengi wafugaji wa leo, umwambie kwamba baada ya ng'ombe kumuuza milioni 1 utamuuza 1,500,000, maana nyama yake itakwenda nje ya Tanzania. Hawezi kukataa. Anakataa kwa sababu mara nyingi tuna maamuzi ya kibabe. Unaamua, unapanga, halafu unamtolea maamuzi ng'ombe wake, halafu wewe ndo unamtolea maamuzi. Sio sahihi. Mshirikishe kwenye maamuzi, panga naye, zungumza naye, muone nini mnafanya, atakuwa hana tatizo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu nimekuja hasa na mambo ya kushauri, waziri ni kushauri. Taasisi zako nyingi ziko katika maeneo ya kukodi, mnakodi majengo hususan hapa Dodoma. Mheshimiwa Waziri, lipe kipaumbele swala la kujenga ofisi kubwa ambayo taasisi zako zote utaziweka hapa. Leo anatoka mfugaji, anatoka Mara, mfugaji anatoka, anamtaka mtu wa uvuvi, sijui sekta gani iko jengo gani, sijui sekta gani iko jengo gani. Sio sahihi. Jenga jengo la ofisi Dodoma, ndo tushahamia, bado hamjaamini kama tumehamia, ndo tushafika. Jengeni jengo ambalo litakusanya taasisi zenu zote ili waweze kufanya kazi na kuleta ufanisi ndani ya nchi hii, ili uweze kuleta tija ndani ya nchi hii. Mheshimiwa Waziri, tunatarajia ndani ya bajeti hii, ili uende vizuri, mipango yako iende vizuri, lazima uwe na ofisi nzuri, lazima uwe na sehemu wafanyakazi wanafanya kazi vizuri. Leo naenda hata huko kwa mpangaji kuna masharti. Siku nyingine anaamua tu kufunga ofisi yake, siku nyingine anaamua tu leo hatufanyi kazi. Kwa hiyo masharti ya wapangaji ni mengi. Dodoma tumeshafika, ndiko makao makuu ya nchi. Tunataka ujenge na taasisi zako zote zilizokuwa ndani ya wizara yako zifanye kazi ndani ya jengo hilo. Jenga jengo moja kubwa, lilete faida, lilete tija kwa Watanzania ili kazi ziweze kwenda vizuri. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, nizungumzie swala la sensa kwa mifugo. Swala la sensa kwa mifugo lina faida yake. Lakini kwa nini unaona kuna baadhi ya mambo hupati mashirikiano? Ni pale pale ninaporudi. Kwa sababu hamtoi mashirikiano na nyinyi kwa watu wa chini. Kwa usikivu wenu Ninakuombeni, swala la sensa litaenda kutupa majibu ya kuona ng'ombe wangapi wako Tanzania wanamilikiwa na kina nani. Hata hii migogoro ya kila siku ya wafugaji na wakulima itaondoka. Sitegemei mfugaji halisi wa Tanzania ataenda kuingiza ng'ombe ndani ya shamba la Mtanzania mwenzie. Tuwape elimu wafahamu kwamba sote ni rasilimali ya Tanzania, ni ya kwetu. Haya mambo mengine yanasababishwa na watu waliokuwa ndani ya mipaka ya Tanzania. Lakini ile migogoro, likija zogo la wafugaji utasikia fulani fulani wafugaji. Hapana, wengine ni wahamizi, majirani zetu. Eka sensa, tujue kitongoji, tujue kata ina wafugaji wangapi, wenye kata yao wapange, hapa mtafuga, hapa mtalima. Tatizo litatokea wapi? Hivi mfugaji wa leo kweli atakataa kuambiwa hapa fuga, hapa nywisha maji? Mpelekee maji ng'ombe wake. Mihangaiko anayohangaika, kuna muda hata maji ng'ombe anashindwa kunywa. Tengeneza mabwawa, waonesheni maeneo ya kufuga, hawana shida. Hii nchi ya Tanzania iko salama, ina amani kwa sababu watu wa nchi ya Tanzania ni wasikivu, ni waelewa. Ndio maana ukaona mpaka leo Tanzania ina amani. Usikivu wao tuutumie vizuri kwa kuleta maendeleo kwao. Kama tutawasimamia vizuri, waziri na naibu waziri, mkishuka chini, wizara ya uvuvi itabadilika. Uvuvi hautodharauliwa na vijana, watu wataung'ang'ania kama wanaenda kuchimba dhahabu.
Asante sana Mheshimiwa Tauhida, kengele yako ilikuwa imelia.
Asante, naomba kuunga mkono hoja.
Nilimtaja Mheshimiwa Miraji Mtaturu.